Yaani akka isiin na tolchitu. Ani jaaladhee fuudhu malee harkaan na gamtii fuudhe. Maayyoo kana. Na tesa mimi nimependa yeye nikaoa. Si lakini kunipiga na yeye na watoto nafanya kitu yeye na mambo. Kwa nini? Wacha kubali. Wacha mimi naenda kusoma. Kama hawezi taka watoto kama umezuia, wacha nikae kwa shule mimi basi. Bada. Suguli. Namume bada keessa. Suguli kun kama ijoolleen tisomtu hii shule ni ile tu watoto yangu nasoma ama nyingine.
Nilikuwa naongea. Nilikuwa nakwambia aje. Leo mnapenda kunichezea sana masauli, mimi ni mwalimu. Hey. What are you doing here? Are you a student in this school?
Yes no.
You don't look familiar. Go out.
Family go chumbani.
Who are you?
Bali yake manyawe.
No, I don't understand what you are saying. Because the government finds me here teaching, they will think, go out.
In school, it's student is right, it's reading.
I want to see you here. There is no school in this compound.
Please.
The government is saying there is no school. What are you doing? Go out.
Please.
I said go out.
Wife is fight, fight.
You will buy another phone for me.
Please.
See what you've done. Go out.
Please, wife is fight. Please. Shule is reading, writing, please.
I said go out.
Wife is fighting, please.
Toka huko nje, nastaki mchezo.
Wife is fighting, please.
Do you know I'm the principal of this school? Kneel down. I said kneel down.
Ni hiyo ndo kusema nini?
I'm the principal. Mimi ni mkubwa wa hii shule. Kneel hapa down. Keep social distance. Distance. I said social distance. Sanitize. Sanitize. Don't know who you are.
Please.
Do you know I beat students?
Hii kisungu mingi sasa mimi sijui, please. Kiswahili is talking.
You don't even look familiar. Are you a student in this school?
Yes no.
Yes, no, do you say? You are not a student in this school because wanafunzi wangu hawana ndevu kama hii yako.
Gulefu yuko please. Mimi sio nini mwanafunzi, ni shida manileta hapa.
Wacha nikwambie, nyinyi ndio mnajifanya wanafunzi mnakuja kuiba kwa hii shule yetu.
Miti mwezi miti mwezi kuna kitu tu amenileta tafadhali.
No.
Miti mwezi.
Nini imekufanyikia kwa uso umebeba? Unakuja vita, eh? Okay. So ulikuja kuja vita.
Abana bana.
Oh, what is this in your face?
Bibi kitu hii ni bibi yangu amenifanya hivi. Wacha nikumwambie serikali imesema watu working from home, yani ufanye kazi kwa chumba, siende. Na mimi nakuwaga watchman. Sasa hiyo kazi ya watchman unajua tunazungukaga kwa compound. Sasa mimi nimezoea hiyo, naanzanga kutembea kwa chumba nikisunguka sunguka kwa chumba. Bibi hataki hiyo, hataki ni work from home. Ananipiga vita haya. Nimezoea kukaa nje saa ina kaa kwa chumba. Tunapigana na watoto yangu juu ya remote. Mimi nataka kuangalia news, hawa wanaangalia cartoon. Sasa tutafanya aje?
So ni nini umeona hapa? Hii uniform ni ya nani umevaa?
Hakuna news. Hiyo uniform ni ya kijana yangu. Niko na watoto nasoma hapa.
Wewe ni baba Yusuf.
Yusuf mtoto yangu, hata Halima ni yangu. First born ni Halima.
So hii ni uniform ya Yusuf umevaa?
Nimefaa kwa sababu serikali imesema wasikuje shule na mimi nikasema wacha mimi niende kama hawa wataenda shule badala tugulane kichwa. Na imagine bibi ni bibi yangu ya nne.
Let me tell you, I don't want to know uko na bibi wangapi. So unasema ni bibi yako amekuchapa hivyo?
Ama ni hii yote angalia kidogo hata atoe macho yale kesa nilikina kesa futa yungatu wakana basi angalia.
Wacha kukoroga kitu unakoroga. I know your wife. Usiniulize tunajuana aje, I know your wife. Let me call her.
Ama ni wewe ndo anachat.
Let me call your wife. What are you saying?
Ama ni wewe ndo anachatigi naye usiku.
You know I'm the principal of this school. Hello?
Abana ita ye please. Ai.
Wewe ni mama Yusufu na Halima.
Huwa jaguita yeye please.
Uko nyumbani saa hii?
Hey.
Mzee wako ni kama ako na wazimu amekuja na uniform ya Yusufu hapa shule. Sijui nini inamsumbua, ni kama amekuwa ako na wazimu. Unaweza toka huko nyumbani saa hii ukuje.
Wacha kumuita wewe.
Nyamaza, I will kill you.
How you killing me again?
Kuja, kuja, kuja saa hii kwa hii shule ako na wazimu nyingi hapa.
Why?
Kuja uelezee nini asema umemchapa.
Sasa kwa nini unaita yeye?
I will kill someone today. Do you know I'm your student? What am I? I am the teacher. I will beat you.
Bila sababu mimi hata ugita yeye tuwezi yafata yeye. Afadhali nenda pahali ingine.
Nataka kuja kuchapia hapa nione.
Mbele ya watu afadhali ya chumba kupiga kwa chumba.
Utapigwa hapa tuone because I don't understand. Unavaa uniform ya watoto hapa alafu unakuja kusema unachapa na vipi?
It's no, it's beating me, no.
No, acha akuje tuone.
Hawezi kubali.
Hata ndio anakuja.
Please.
No, keep distance, keep distance.
Please. Please.
Ndio.
Huyu mwanaume leo ameniibisha sana.
I want to
Mwalimu.
keep distance.
Please.
Keep distance.
Please mwalimu sana kata.
Wewe
Mwalimu, mwalimu,
What are you?
nilikwambia nini? Kuja hapa.
Oh, no.
Kuja hapa.
We mama, ni nini shida?
Wala bahati.
Ni nini?
Zuia please.
Hamtakuja kupigana kwa geti ya shule hapa. Mama tulia. Ni shida ni wapi?
Wewe utaona.
Ni gani? Kwa nini sasa umepiga huyu mzee hivi unaona hata analia kama mtoto mdogo? Ni nini?
Hiyo sijampiga, nimemguza tu hiyo.
Wewe ni hatari, unakwaruza mtu hivi alafu unasema umemgusa.
Ehe.
Na kwa nini mnaolewa na watu kama hawa?
Kwanza mimi mtu nilikuwa nadhani ni digital. Kukuja nimeishi na yeye ni analog kabisa.
Hakuna kitu anashika.
Hakuna.
Sasa mnasumbuana nini? Ni nini iko na shida nyumbani?
Kwanza huyu mzee huyu amenisumbua kwa nyumba. Ati work from home, work from home. Mimi nimechoka na yeye. Kitu ya kwanza anasumbuana na watoto wangu juu ya remote. Sijui afanye nini, azunguke ndani ya nyumba. Ndio yeye ametuhangaisha.
Sasa umechoka kukaa na yeye?
Nimechoka kabisa.
Umesema ni mtu analog.
Ehe.
Ungenitafuta mtu ndenjeto, mtu principal.
Alinidanganya huyu.
Mtu principal wa shule alikudanganya aje?
Alinidanganya. Alinidanganya kuna mali. Alinidanganya kuna mali.
Ako na mali? Kwani anaweza nishinda? Mimi mtu nakula na nakunywa chai ya 4 million na mandazi. Huyu hawezi nishinda huyu.
Hata ndo nashangaa na yeye.
So ungenitafuta mimi ni mtu niko na pesa, mtu ambaye anakaa vizuri.
Sasa mwalimu wewe badala unisaidie
So because
Wewe nyamaza, nyamaza.
unajitetea. Please.
na nikuuliza wewe unachapwa na vipi?
Hapana, unajua mimi nikichapa yeye najua nitaua na nikiua serikali itanifunga. Sasa mimi sitaki kuua.
Sasa mimi ndo ndakuua nifungwe.
Mama, wacha nikwambie. Najua saa hii watu wako quarantine wanapigana kwa sababu ya shida nyingi. Kuna kukosa pesa, kuna mapenzi pia haiko kwa sababu mmezoeana sana pale nyumbani, chakula pia haitoshi. Si vizuri mpigane. Hii corona inaisha. Na si mulisema kwanza, kitu ya kwanza mkiona, si mulisema tutakaa pamoja wakati wa shida na wakati pia tumeshiba. Sasa mnapigana kwa nini?
Ah, ameniua. Ah.
So musipigane, kaeni tu vizuri na amani, na hiyo ndio mambo tunataka ikae kwa familia.
Wewe.
So utampiga tena huyo? So tumesikizana, hautampiga. Ama nikupe umpige ya mwisho? No, ai, si ni saa hii tu tumesema upigani.
Leta, leta.
Kwani we hai? So fanyeni hivi, tafadhali msipigane tena na tumeagree. Na ukipigwa usikuje hapa, uende quarantine. Mimi sitaki watu kwa hii shule. Ukipigwa enda quarantine, sawa? Amuka.
Wacha nipiga.
Amuka na muende nyumbani vizuri.
Twende.
Wacha nipiga.
Twende, sikupigi.
Na muende vizuri nyumbani.
Twende.
Mwalimu. Mwalimu. Please twende tu kwangu, twende kwangu tu please.
Awe twende.
Twende kwangu.
Nyumbani kuna baya Yusufu inakaa.
Please twende kwangu.
Awe twende.
Mwalimu kuja twende na wewe.
Twende.
Anaweza fika huko abadilisha akili kucha. Kucha mwalimu.
Nyinyi